Thank you, thank you Wakenya. I think huo kijana ambaye ametoka hapa amesema ambayo nimekuwa nikiambia Wakenya kwa muda mrefu. Leo nimekuja kuambia, hata sina mengi ya kuambia Wakenya. Nataka niambie Wakenya, hapana sikiza Riggy G. Huyo Gachagua kwa pamoja na Ruto, na kwa maono naona anapunguza kasi ya Gen Z. I want to remind Kenyans, June 25th, 2024 ndio Wakenya walidanganywa na Gachagua na William Ruto ati wamekosana. A lot of things, hata ODM imefirisika kwa mikono ya Gachagua na William Ruto. Raila Amolo Odinga, and I want to tell all the people who are in ODM, Raila Amolo Odinga ile siku alisema dialogue juu tulipoingia bunge, hiyo siku ndio ODM iliisha, na tukasema baba, ODM itaenda na watu watasahau, kwa sababu mlisahau revolution yetu, but you have a time, you have a time, a second time ku come back kesho tumalizie, because what we can do is to come to town. Mi hata niko na nguo tatu, unaona, I am ready. Nalala hapa Nairobi, ndio kesho tuhakikishe we can remember those people who are fallen. I want to tell Kenyans, huu Gachagua anaongea kuhusu goons. I have told Kenyans that Gachagua yeye na Mungiki ndio wanapangana wanakuwaga goons. That is something that is very notable. Kwa sababu hauwezi niambia Gachagua juzi alikuwa anatuambia tuende maandamano ya mafuta na saa hii ya hii ya Gen Z anaanza kutuambia tusikuje kwa street. That is betrayal.
Alisema kwamba kuna baadhi ameletewa information kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamelipwa pesa kuweza kuangamiza ambao watakuwa wanaendeleza kumbukumbu zao kesho.
Ni hivi, hao watu wanatumia reverse psychology. Walipomaliza Raila Amolo Odinga, walifanya Gachagua akuje opposition, akuwe ni opposition leader ambaye anapatiana Gen Z, anapatiana information ya opposition. Ukitaka kujua vizuri, kuna siku Gachagua walikuwa wamepangana na opposition, waende wakatetee Raphael Tuju pale Karen alipo alikuwa ananyang'anywa nyumba. Gachagua alikosa kuenda na wale watu, akaenda Wangige mkutano. Hivyo ndio amekuwa akipasua opposition, akipeleka information. So mi kenye naambia Wakenya wasisikize ile Riggy G na wajue Riggy G siku yenye tuliingia bunge, hiyo siku ndio tulikuwa tumemalizia. What we have started must be finished. Mr. Speaker, mi nasema hii bunge ya national iko na speaker mpya because parliament was breached. Na nataka kuambia Wakenya, whatever happened after June 25th, 2024, it is illegal, it is unconstitutional, kwa sababu Gachagua alitolewa kwa bunge ambayo imechomwa, a breached parliament. That already means bunge ni ya wananchi because we also had our own speaker. Na kushikanisha na hiyo, nataka niwakumbushe Wakenya, mkitaka kujua ni vizuri hawa watu hawataki tuguze bunge. Juzi kulikuwa na hii kesi ya Maraga yenye alikuwa ameadvise Uhuru a dissolve parliament. So this they had to remove that case from court 4 days before waende ile kesi ya Gachagua because tukianza kuwaletea venye kuna decision ya kudissolve parliament, we could have dissolved parliament na tukuwe tunaenda kwa election. So my advice today, and that is my call, numbers ndio muhimu. Polisi, ekeni bunduki chini, mnasuffer kama venye sisi tunasuffer. It is time to liberate ourselves from oppression. So kesho tukuje tao, we liberate ourselves na tusiogope. Thank you very much.